Yeah. Title ya leo inasema ya kwamba Mbarikiwa achiliwe sio kwa sababu ya huruma za waliomfunga bali kwa sababu hana kosa la kukaa jela. Mbarikiwa achiliwe, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile achiliwe ikiwa kosa lake ni kutufanya sisi kutubadilisha vijana ambao hatukuamini ya kwamba tunaweza tukaishi pasipo kuzini, pasipo kuwa namna nyingi chafu. Leo tumefikisha umri wetu tuje kukanyaga magerezani kwa sababu ya mfumo uliowekwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini leo hiyo hii huyo ndo anachukuliwa maamuzi ya kufungwa miaka 3 na siku 14. Aachiliwe, hana hatia, si kwa sababu ya huruma za waliomfunga, ni kwa sababu hana kosa. Na tujua ni kwamba mwanadamu ambaye hana kosa hatakiwi kuwa jela, hatakiwi kuwa mahakamani, hatakiwi kuwa kifungoni. Lakini wanafungwa wale ambao wanakuwa na makosa, walio na hatia ndio wanawekwa mahali kule. Sasa Mbarikiwa haachiliwe, hana kosa lolote lile. Ni kusomea katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16, Matendo ya Mitume 16:16. Biblia Takatifu inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja aliyokuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyo. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kwamba ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makazi wakisema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wakawatangaza habari za desturi zilizokuwa wanatangaza habari za desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makazi, wakavua nguo na kwa nguvu, wakavua nguo kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakola. Na walipokwisha kuwapiga bakola kwa bakola nyingi, kwa mapigo mengi, wakawaweka gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza ailinde sana gereza. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo siku manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumuita nyimbo na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walipokuwa wakisikiliza, ghafla pakatikizwa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi akalia. Habari za Paulo na Sila. Watu hao walipowekwa gerezani kwa sababu ya wema mwingi waliotenda kama Mbarikiwa, jinsi ambavyo ameponya wengi, alafu walivyoona na kuweza kuharibu tija za watu ambao ni kama watawala wa sasa hivi, na kujaribu kutangaza haki, kutenda wema kwa watu, wakawachukulia hatua kutaka kuwafunga, kuwapiga kwanza, kuwashawishi kuwapiga, pia kuwaweka gerezani. Panapo siku manane watu wakiwa wanaomba kina Paulo na Sila, kwa sababu walikuwa wanatia Mungu akajaribu kufunesha uwezo wake na nguvu zake na kujaribu kuwadhihirishia kwamba watu mliofunga hawana hatia yoyote, hawastahili kukaa mahali kwa sababu si mali ama si type yao, kwa sababu wana kosa lolote. Humu kwa watu wahalifu, lakini watu si wahalifu. Akaitikisa ile milango ya gereza, gereza likafunguka, Mungu akawatoa. Lakini mimi ninachosema ni kwamba Mbarikiwa aachiliwa na hatia. Vyovyote mlivyochukua, maamuzi yote ambayo mmechukua, watawala na watu wote ambao mmekuwa ni sababu ya yeye kuwekwa ndani, naamini ya kwamba Mungu tunazidi kumwomba, hata kama ataweza kujibu kwa kipindi hiki. Nilikuwa natambua ya kwamba mpaka hapa tuna majonzi mengi familia yake, lakini bado tuna heri kwa sababu baba hana hatia yoyote ile. Maisha yake yamenyoka, maisha yake ni ya haki, ameishi maisha ya uwazi kwa muda mwingi, lakini achiliwa, hana kosa, hana kosa kukaa huko, hana kosa, hana kosa lolote, hana kosa lolote, hastahili kukaa kula, hana kosa lolote. Lakini vyovyote itakavyokuwa, popote ambapo ataishia, lakini ametimiza wajibu wake. Ikiwa kosa lake ni kuishi maisha ama ni kutufundisha kuacha ubaya na kuweza kutangazia haki.
Sisi ambao tulikuwa namna nyingi chafu, leo tumeweza kujitumikia wenyewe na kuweza kujirisha na kuweza kuishi maisha ambayo yanashuhudiwa mema katika jamii, lakini leo ndio wanamweka hatiani. Naamini ya kwamba Mungu atafanya jambo lolote kwa sababu hana hatia yoyote. Naamini ya kwamba mpaka hapo niishie hapo. Thank you.